Tumefika hapa Zinga kwenye kanisa la Assemblies of God na katika siku ya mtoto wa Afrika. Na siku hii tumekuja kuwaambia wazazi na watoto na waumini kwa jumla nini maana ya mtoto, nini maana ya ukatili, haki za mtoto, wajibu wa wazazi, lakini pia kuwakumbusha wazazi wana wajibu gani kwa kusimamia kauli mbiu yetu kwamba haki sawa na fursa, haki na fursa sawa kwa wote, tukiwa tunamaanisha watoto wote, watoto wale ambao ni walemavu, wazima, wa kike, wa kiume, bila kujali jinsia yao. Kwa hiyo leo hii tumezungumza na wazazi kwa habari ya kuwalea watoto katika malezi ya kumcha Mungu, katika malezi ya kujua kwamba mtoto anapaswa kupata maonyo na adhabu. Na tumejaribu kupita katika maeneo mbalimbali katika maneno ya Mungu ambapo Mungu ametuelekeza kuwaonya watoto wetu, na pia tunapofanya kazi ya kuonya, maana wewe unayeonya unakuwa ni mwalimu, anayeonywa anakuwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo tukajifunza habari ya kuwafanya watoto wetu kuwa wanafunzi bali tu ya kuwa marafiki na watoto wa karibu, lakini wajifunze kupitia katika tabia za wazazi wao. Maana leo hii mzazi wewe unapokuwa mlevi, maana unamfundisha mtoto huyu kuwa mlevi. Unapokuwa unampiga mama, unampa vipigo mama kupita kiasi, maana yake unampa mtoto elimu ya kuwa kujiona kwamba kumbe kupiga na kushambulia na lugha chafu na kutokuwa na heshima ni maisha ya kawaida. Lakini pia tumewafundisha watoto kujua ni namna watu wa kuchagua kuwa na marafiki zao. Sio kila mtu lazima awe rafiki, na sio kila mzazi ni lazima anachomtuma akakubaliana nacho. Lakini pia tumewaelewesha na wazazi, pamoja na adhabu, pamoja na maonyo, adhabu hizi zilingane na umri wa mtoto. Huwezi kumchapa mtoto wa miaka 3 fimbo 20 30 akazihimili. Na hata ukubwa wa fimbo inayotumika katika kuadhibu watoto hawa ni lazima unapotoa adhabu ilingane na umri wa watoto. Na sisi kama polisi kata, sisi kama tuko katika kamisheni ya ushirikishaji jamii, tunapenda sana adhabu hizi wanazozitoa wazazi ziwe productive, katika lugha nyingine, ziwe ambazo zinakwenda kuzalisha. Na mtoto anaweza akakosea, mama au baba akaamua akampa adhabu ya kulima tu, akatengeneza tuta la mchicha, na lile tuta la mchicha akamtafutia mbegu akapanda. Pale tayari umemfundisha kwamba kumbe naweza nikabadilisha tabia mbaya kwenda kwa tabia nzuri. Hivyo basi ni wasii wazazi Tanzania nzima kuhakikisha siku hii ya mtoto wa Afrika wanakaa kuwafundisha watoto na kuwapa maadili mema ambayo baadaye tunakuja kuwa na mahakimu, baadaye tunakuja kuwa na maaskari, baadaye tunakuja kuwa na madaktari. Bila kusimama leo kwa miguu yetu miwili hatutaweza kuibadilisha jamii yetu. Maana yake ili tuanze kuibadilisha jamii lazima tuanze katika ngazi ya familia, na ni lazima tufahamu kwamba wahalifu wote wanaanzia katika ngazi ya familia. Ndio maana leo hii tumefika katika kanisa hili kuwaambia wazazi ili kuweza kupambana nayo kabla watoto hawa hawajakuwa wamekuwa wahalifu zaidi.
Haki za watoto ziko tano, nitazitaja tu, sitaweza kuzielezea sana kutokana na muda. Mtoto ana haki ya kuishi, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mtoto ana haki ya kuendelezwa, kuendelezwa kielimu, kinini, ni hivyo. Haya, haki ya tatu ni haki ya kulindwa, ndio ambazo tunazozitetea kila siku. Mtoto ana haki ya kulindwa kama mzazi, jamii, kwa sababu mtoto sio wako, usione anafanya mabaya ukaacha kumkanya. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kulindwa. Kwa hiyo jamii nzima ina haki ya kumlinda mtoto. Haki ya kushiriki, mtoto ana haki kushiriki hata
Nawaomba wazazi na wasii wazazi kila siku, naomba tuwalinde watoto, tufanye kazi zetu, tuhangaike, lakini hakikisha unamlinda mtoto wako, unamsimamia mtoto. Tuache mila potofu huko, mwambiane huko, kuna watu wanachezea watoto ngoma, mtoto bado ni mdogo, maana ni pwani, lazima mambo tuyaongelea, hatuwezi kuacha kuyaongelea. Kwa hiyo naomba watoto wasitumikishwe kazi ngumu, watoto walelewe na malezi bora, ili watoto wawe taifa la kesho. Kesho utazeeka, atakusaidia nani? Huyu mtoto leo ukimfundisha maadili, kesho atakuwa safi, kama alivyoongea mkaguzi George alipotoka hapo. Nasisitiza watoto walindwe, watoto wasome, watoto wasome dini, watoto waje mafundisho. Watoto wakija huku shuleni, huku kanisani, watakuwa wanapata mambo mengi. Kuwa na tabia ya kuwasiliana kati ya wewe na mwalimu shuleni, maana mwalimu naye ni mlinzi kule shuleni, anamlinda mtoto wako. Uwe na tabia ya kuwapigia walimu shule, vipi mtoto amefika, mtoto amesoma? Hapo tutapata kizazi kizuri. Lakini tukikaa tu, umeenda umerudi usiku, una ulilofanya, tunapoteza watoto wetu.
Siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka sana ya mtoto wa Afrika, ambao pia imeambatana na sikukuu na kilele cha watoto katika makanisa yote ya Tanzania Assembly of God nchi nzima. Na leo tumepata ujio wa maafisa polisi kutoka kata mbalimbali za wilaya ya Bagamoyo. Tunamshukuru Mungu juu ya jambo hilo la baraka na la heshima. Na ujio wao umekuwa ni ujio mzuri na ujio wa baraka sana, kwa sababu wamezungumza haki za mtoto ambazo mzazi lazima azizingatie na aweze kutimiliza juu ya mtoto. Lakini pia ukiangalia mambo mengi ambayo amezungumza kuhusu majukumu yao yanalilinganisha na majukumu tulionayo kama kanisa, kwa sababu wao wanahusika na kusaidia jamii iweze kuwa na kutii sheria bila kushurutishwa. Na sisi tunahubiri Injili ya kuambia watu waweze kufata kanuni na misingi bila kulazimishwa. Kwa hiyo ukifuatilia sheria za kimungu na sheria za kinchi ambazo zinasimamiwa na jeshi la polisi zinafanana, ambazo zinamwelekeza mtu aweze kutii, na yule mwongeaji mkuu ameweza kuzungumzia inavyopasa, akalinganisha sheria za kinchi na sheria ambazo ni za amri 10 ambazo katika Biblia, ambao lazima watu waweze kumpenda Mungu, wasifanye maasi ambayo yanasababisha kuleta madhara na mwisho wake kuishia kwenda magerezani na vifungo. Lakini pia ameweza kuwaasa watoto waweze kuwatii wazazi, waweze kumpenda Mungu, waweze kusoma kwa bidii. Lakini pia ameweza kuwaasa wazazi kuweza kuwaelimisha watoto, kuwa rafiki zao, kuwafundisha, kuwaadhibu, kuwaongoza katika njia ambazo ni nzuri, kulingana na misingi ya kidini, lakini kulingana na misingi ya kinchi. Kwa hiyo tunasema ujio wao umekuwa ni wa baraka sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia kila mmoja ambao anahusika kama Mtanzania na kila anahusika kama Mwafrika na mwanadamu yote ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lazima ajue nyajibu mbili. Moja, ajue kumcha Mungu; mbili, ajue kutii sheria za nchi ambazo zitamsaidia. Na nchi kama nchi inawaongoza watu waweze kuwa watu wema, wafuate sheria, wafuate kanuni ambazo zimewekwa. Lakini pia sisi kama viongozi wa dini tunahimiza watu wanapomjua Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, wakaijua kweli ya Mungu, ile kweli ya Mungu itawaweka huru na ile kweli ya Mungu itawaepusha na maasi mengi katika dunia hii, na mwisho wa wote itawapa mafanikio na baadaye itawasababisha waweze kuwa kwa pumziko la milele. Pia mzazi tunamuhimiza sana sana aweze kuwapa watoto mahitaji sahihi ambayo atamsaidia mtoto akue kiakili, akue kiafya, akue kijamii, ili aweze kufaa katika jamii. Lakini zaidi ya yote mzazi, na washauri sana wazazi, punguzeni ubize uliopitiliza wa kuondoka bado watoto wamelala na kurudi bado watoto wamelala. Ajitahidi kufuatia maendeleo ya mtoto wake, asubuhi ameamkaje, mchana ameshindaje, usiku analalaje. Wafuatie pia maendeleo ya shule na wajue pia marafiki ambao watoto wao wanakuwa nao, na pia waendelee kuangalia tabia zao kadiri wanavyoendelea na makuzi.
Siku ya leo ni siku njema sana kwetu. Tumekuwa na siku ambayo ni wiki la watoto Tanzania nzima, kanisa la TAG huwa tunasherehekea sikukuu ya watoto. Kwa hiyo leo tumefurahi sana, tumekuwa na watoto, tumetembelewa na polisi wetu wa halmashauri ya Bagamoyo, wametufundisha vizuri mno. Na kitu kikubwa walichotufundisha sisi kama wazazi ni kwamba moja kabisa, umuhimu wa kumlinda mtoto.
Na kumtunza. Ni wajibu wa mzazi kumlinda mtoto na kumtunza, kujua kwamba anaishi vipi, marafiki zake ni akina nani, watu wanaomzunguka. Ni wajibu wa mzazi kumjua. Kwa hiyo wazazi wote ambao tumesikia mafundisho leo kwa habari ya watoto wetu, ninawashauri tukayatendee kazi, Tukawe karibu na watoto wetu, tukifikiria ama tukiangalia ulimwengu wa sasa ulivyoharibika.
Jina naitwa Tekla Godfrey Kilewa. Kwa siku ya leo nimejifunza haki za watoto kutokana na mapolisi wetu walivyotushauri. Kwa hiyo nawashauri wazazi waliokuwa majumbani ni kwamba watumie haki za watoto na pia wawalee watoto katika malezi ya kidemokrasia. Wasiwalee watoto kwenye uhuru sana au uhuria sana. Ndio nilichojifunza kwa siku ya leo, na nimefurahi kwa ibada ya asubuhi ya leo na neno ambalo tumepata siku ya leo, nimefurahi sana.
Kwa majina naitwa Richard Ndomba. Katika ibada ya leo nimepata kujifunza kwamba kuishi kwa upendo na watoto wenzetu, pia kuwasikiliza wazazi na kuongea zile lugha ambazo haziwakeri wazazi. Tunapaswa kuwa na upendo kwa ndugu zetu, kwa watoto wenzetu na kuwa na umoja kama sisi watoto au vijana.
Kwa majina naitwa Margaret Zakayo Jackson. Kwa ibada ya leo tumejifunza kuhusu watoto, haki, walindwe, wasiache ovyo ovyo. Yaani walindwe katika maisha yetu ya kila siku. Tujue namna ya kucheza nao ili waepukane na vishawishi vya mtaani.